Na kwa nini naweza kusema kwamba kuondoka kwa Chama kwa Aziz Ki kunaweza kuwa shida kwa upande wa timu? Unajua, ukiangalia muda ambao Chama anaweza kuitumikia Yanga ni muda mfupi tofauti na Aziz Ki. Aziz Ki anaweza kuitumikia Yanga kwa miaka mitatu minne inayofuata, lakini Chama anaweza kuitumikia Yanga kwa uwezekano wa umri wake ambao tunaufahamu mwaka mmoja na nusu au miaka miwili. Kwa hiyo kwa muda ambao tunawatazama hawa wachezaji wawili ambao wanacheza katika nafasi moja, Chama ana muda mfupi sana wa kuitumikia Yanga kuliko Aziz Ki ambaye mpaka sasa hivi akieleweki kwamba anasalia au anaondoka. Kama mimi unaniambia nibaki na nani, binafsi ningebaki na Aziz Ki ambaye nitamtumia msimu huu, nitamtumia msimu unaokuja na nitamtumia msimu unaofuata kwa sababu ya umri wake, uwezo wake na matamanio ya kufikia malengo ambayo yeye binafsi ukimtazama na hata akizungumza anatamani kufikia malengo makubwa akiwa na klabu ya Yanga, kwa maana kushinda ubingwa wa Afrika, klabu bingwa, kushinda mataji ya ligi na mashindano ambayo Yanga atakuwa anashiriki. Kwa hiyo kwa swala la muda, kiukweli Chama na muda mfupi wa kwenda kumaliza soka lake, tofauti na Aziz Ki ambaye bado ana muda mrefu wa kutumika katika uwanja wa mpira wa miguu, hasa kwa uwezo wake na namna ambavyo anajituma uwanjani. Kwa hiyo Chama ni factor ya age.
Kwa factor gani ya age ya?
Umri wa Chama ni mkubwa tofauti na umri wa Aziz Ki.
Yaani ndio anachomaanisha wakati Aziz Ki anapofika miaka 31 ni miaka 3 mbele. Wakati Chama sasa hivi ana miaka 33. Kwa hiyo unaweza ukapata picha hapo.
Kwa hiyo unaweza ukawa na Chama, unaweza kuwa na Aziz Ki miaka 3 mbele, lakini hauwezi kuwa na Chama miaka 3 mbele. Ni kitu ambacho kipo wazi kabisa. Kwa sababu Chama miaka 36 si Aziz Ki ambaye atakuwa na miaka 31. Kwa hiyo ni picha ambayo naiona, wahakikishe wanambakisha Aziz Ki. Kama watashindana naye ni wazi tena watakuwa wanatafuta mchezaji mwingine ambaye atakuwa mbadala wa muda mrefu. Chama anaweza kuwa mbadala wa muda mfupi katika nafasi ambayo anacheza Stephane Aziz Ki, kwa maana ya ubora, consistency, passing, uwezo wa kufikiria, maamuzi sahihi na kile ambacho ameweza kuonyesha katika kikosi cha Simba. Anaweza kukaa katika hiyo nafasi na akafanya vizuri, lakini si kwa muda mrefu, ni kwa muda mfupi. Unahitaji kuwa na vijana ambao watafanya hiyo kazi kwa muda mrefu. Stephane Aziz Ki alikuwa anaweza kuifanya kazi hiyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa upande wa age, Chama, Yanga watamfaidi kwa muda mfupi, tofauti na Stephane Aziz Ki angeweza kumfaidi kwa muda mrefu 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 sana.